Habari, karibu DreamStart Labs. Imefika wakati wa kuchukua mkopo kwenye kikundi na Rose anataka kuchukua mkopo, lakini wakati wa kurejesha mkopo ulioonyeshwa ni tarehe ambayo haiangukii tarehe ya kikao. Kwa hiyo Rose atafanya nini? Ikiwa atataka kulipa mkopo wake siku ambapo kikao kinafanyika, anaweza kufanyaje? Inaonekana kuwa tarehe inayowekwa inaweza ikaangukia si siku ya kikao, lakini inaruhusika kufanya marejesho ya mkopo kabla ya siku ya kurudisha au baada ya siku ya kurudisha. Je, inawezekana kubadilisha tarehe ikiwa sio siku ya mkutano iwe kwenye siku ya mkutano? Ndiyo. Kwenda kwenye mkutano, endelea na kikao, mikopo mipya, Rose, halafu tukiandika hapo sehemu ya mkopo wake, labda shilingi 10,000. Halafu kwa chini inaonyesha anapaswa kulipa baada ya miezi 3, lakini badilisha siku ya rejesho. Inaonekana ni tarehe 18 Januari. Tukiingia hapo inaonyesha tarehe 18 sio siku ya mkutano. Huenda mkutano wao utakuwa tarehe 21. Kwa hiyo anaweza kubofya tarehe 21, alafu sawa, imekamilika. Kwa hiyo hapo Rose ameruhusiwa kuomba mkopo tarehe tofauti na ile ambayo iliwekwa na app ya DreamSave. Asante.